Chuo Kikuu cha Iringa Dina Kisamo ameiasa serikali ya wanafunzi kusaidia upatikanaji wa bima kwa wakati. Watoto 31 waliozaliwa kabla ya wakati wao kutimia wapo katika hali mbaya nchini Gaza. Na katika michezo na burudani, chama cha wanafunzi wa Kiswahili cha WAKITA Chuo Kikuu cha Iringa yaanza maandalizi ya timu ya mpira wa miguu itakayoshiriki mashindano ya kimataifa. Habari za kutwa mtazamaji popote ulipo, hii ni taarifa habari kutoka UoI Digital iliyosheheni habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani sambamba na msamiati wa leo. Jina langu Rahma Hussein, karibu. Mlezi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Dina Kisamo amewataka viongozi wa serikali ya wanafunzi iliyo chini ya Rais Assumpta Nombo kuwasaidia wanafunzi wapate bima za afya kwa wakati ili waondokane na changamoto za matibabu pindi zinapojitokeza. Mwanahabari wetu John Malima akiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ana undani wa taarifa hii.
Mlezi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Dina Kisamo amewataka viongozi wa serikali ya wanafunzi iliyo chini ya Mheshimiwa Rais Assumpta Nombo kuwasaidia wanafunzi wapate bima za afya kwa wakati ili waondokane na changamoto za matibabu pindi zinapojitokeza. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kikao cha Bunge la Serikali ya Wanafunzi kilichofanyika katika ukumbi wa Bunge chuoni hapo.
Mwitikio nadhani utakuwa chanya. Kwa hiyo kinachohitajika tu ni kutoa elimu. Tunajitahidi kuelimisha na kushirikiana na Wizara ya Afya. Tumekwisha anza hayo, tumeweza kuandaa zile fomu. Wale ambao wanashindwa kuingia kwenye mtandao na kujisajili, basi wanaweza wakajaza hard copy na kuzitembeza kwa mtendaji, then uhamiaji, na baadaye zinaenda NIDA kwa ajili ya kupata fingerprint na kupata huduma zao.
Waziri wa Afya chuoni hapo, Ramadhani Mabuda amesema watatekeleza adhama hiyo na kuwasaidia wanafunzi wapate namba za NIDA kwani ndio kigezo kikubwa cha kupata bima ya afya.
Kama alivyotangulia kusema mlezi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, jambo ambalo tunashughulika nalo sasa hivi ni kuwasisitiza wanafunzi wote ambao hawana ile NIDA namba waweze kufika ofisini kuchukua fomu zile za NIDA na kujaza zile fomu, kisha zile fomu wakishazijaza wataambatanisha na cheti cha kuzaliwa, wataambatanisha na cheti cha kumaliza elimu ya form 4. Baada ya hapo watazirudisha ofisini kwetu ama watazipeleka kwa mtendaji. Baada ya kujaza pale kwa mtendaji, wataenda uhamiaji, pia watagongewa muhuri. Baada ya hapo fomu hizo zitamtaka mwanafunzi aweze kufika ofisi za NIDA kwa ajili ya utaratibu mwingine wa ukamilishwaji wa hiyo fomu ili mwanafunzi aweze kupata huduma ya kupata kitambulisho cha bima ya afya.
Nao baadhi ya wanafunzi wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kulingana na uhitaji wa bima hizo.
Kwanza kabisa ningependa kupongeza serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kwa kuja na mfumo mpya wa kuwasaidia wanafunzi ambao hawana namba za NIDA ili kupata bima ya afya, kwa sababu bima ya afya ina umuhimu mkubwa sana kwa sisi wanafunzi.
Yangu kuhusu hili swala la kupokea bima kwa kupitia namba ya NIDA ni jambo zuri sana, kwa sababu vijana endapo watakuwa wanatumia kupata bima kwa kutumia namba ya NIDA, itakuwa inasaidia serikali, hospitali na sehemu zote ambazo zitahitajika kutumia bima wawe wanatambulika kwa urahisi sana kuhusiana na maisha yao, yani kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinahusu wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, naipongeza serikali kwa jambo hili.
Kutokana na ubovu wa miundombinu ya kujifunzia, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameuomba uongozi wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo kufanya maboresho katika madarasa mbalimbali ili kuepukana na changamoto hizo. Petro Mampulule ana taarifa hii.
Changamoto kubwa inayowakumba wanafunzi hao ni kuharibika kwa soketi pamoja na ubovu wa viti hasa katika madarasa ya NE1 na NE2. UoI Digital imezungumza na baadhi ya wanafunzi chuoni hapo ambapo ndio wahanga wakubwa wa changamoto hizo. Nao wametoa mapendekezo yao kuhusiana na changamoto hizo wanazokumbana nazo.
Kiuhalisia ni kwamba haya madarasa mawili N1 na N2 yamekuwa na changamoto ya viti kiuhalisia, na hii changamoto haijaanza leo, ni takribani miaka mingi sana ili hii changamoto ipo na wanafunzi wanalalamika, lakini asilimia kubwa malalamiko yao hayafanyiwi kazi. Kuna viti vingi sana vibovu humo ndani, vingi vibovu, vingine vimetoka kabisa. Yaani inafika wakati mtu unakaa unainama, yani kiuno kinakuwa nyuma, kiwiliwili kiko mbele.
Sasa inatupa wakati mgumu sana kwenye kusoma. Muda mwingine inatupa uvivu, mtu anaamua anatoka nje, ni bora akapunge upepo kwa sababu tu ya haya mazingira. Yaani infrastructure haiko vizuri kwa kweli.
Hali ya miundombinu kwa kweli, japokuwa wametubadilishia madirisha, sijui wameyatengeneza, lakini tukizungumzia masuala ya viti, hamna kitu. Viti ni vibovu, unaweza ukawa umekaa hivi umeegemea kitu kimeanguka, kwa hiyo inakuwa yaani hauconcentrate na mwalimu anafundisha.
Viti asilimia kubwa ni vibovu, kwa hiyo ninapendekeza viweze kubadilishwa, viweze kuongezwa viti viwe vingi zaidi kulingana na idadi ya wanafunzi saizi imekuwa kubwa, na viti vingi pia ni vibovu sana.
Akizungumza na UoI Digital, waziri wa elimu ya serikali ya wanafunzi chuoni hapo, Lwitiko Dennis, amesema kuwa uongozi umejipanga vyema kuboresha baadhi ya miundombinu chuoni hapo, ikiwa ni pamoja na kufunga wifi kurahisisha usomaji kwa wanafunzi.
Moja kati ya vipaumbele ambavyo tumevileta katika wizara yetu ya elimu ni kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Rais Sultan Ombo kwamba vipaumbele vyetu kikubwa ni kuboresha miundombinu, hasa hasa kuwarahisishia wanafunzi katika usomaji. Kama tunavyojua kwamba tuna vimbweta ambavyo vilishajengwa na serikali iliyopita, lakini katika vimbweta hivyo tuna changamoto ya soketi za umeme hazipo, na wanafunzi wamelalamika kwamba kuna wanafunzi ambao wanatumia PC na tunajua tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia na habari, wanatakiwa watumie PC wanapokuwa wanasoma kwenye vimbweta. Kwa hiyo tumeichukua hiyo kama challenge na ndio maana tumeingiza katika vipaumbele vyetu kwa ajili ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo moja ya vipaumbele ambavyo vipo kwenye Wizara ya Elimu ni kuweka socket katika vimbweta vyetu ili kurahisisha kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Iringa kwenda kujisomea. Lakini pia kitu kingine tunajua kabisa kuna muda huwa kwenye vimbweta kunakuwa na mvua. Kwa hiyo tumeweka moja ya vipaumbele pia katika kuboresha vimbweta vyetu kuweka miamvuli ili warahisishie wanafunzi wanapokuwa wanasoma kuweza kusoma kwa wakati wowote. Kweli kuhusu Wi-Fi pia kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Rais kwamba ni moja pia vipaumbele ambavyo vimeorodheshwa katika wizara yangu ya elimu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi hilo na tunafanya mpango kuingia ubia na kampuni ya Mnet ambayo inaweza ikatusaidia kusupply Wi-Fi kwa chuo chetu cha Iringa, lakini hiyo pia itakuwa ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika usomaji wa wanafunzi, kwa sababu tunajua kama nilivyokwisha kusema mwanzo, wanafunzi wengi sasa hivi wanatumia teknolojia na
Taarifa yake Petro Mampulule inatukamilishia habari za kitaifa. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika ya kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Neema Milton atatupitisha katika anga za kimataifa.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Baada ya mvua kubwa pwani ya Kenya, watu wengi ambao walihama kwenye makazi yao na kupoteza baadhi ya vitu kama vile magodoro, nguo, wameanza kurudi kwenye makao yao baada ya mvua hizo kuacha kunyesha, na pia barabara ambazo hazipitiki zimeanza kupitika. Sasa tuelekee nchini Israel. Wakina mama katika ukanda wa Gaza kuwaona watoto waliozaliwa kabla ya wakati wao Rafa kabla ya kuhamishwa Misri kupata matibabu kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo ambavyo vinaendelea kuleta madhara makubwa kwa jamii nzima ikiwemo wakina mama na watoto.
Shukran sana Neema Milton kwa kutupitisha katika anga za kimataifa. Mtazamaji, ni Taifa Habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani, na takuwa naye Emmanuel Charles.
Chama cha Wanafunzi wa Kiswahili Tanzania CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa kimeanza zoezi la kuandaa timu ya mpira wa miguu itakayoshiriki mashindano kimataifa yatakayofanyika mkoani Mbeya. Mwenyekiti wa Chama cha Wanafunzi wa Kiswahili Tanzania CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa, Bartolomeo William, ameeleza kwa undani kuhusu kampeni iliyoanzisha ya kutafuta timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa inayokuja.
Hapa hili ni tukio la mchezo ambao ulikuwa unajumlisha wanachama wote wa chama cha CHAWAKITA almaarufu kama Kiswahili, wadau wanafunzi wa Kiswahili na wadau wa Kiswahili Tanzania CHAWAKITA. Lengo la huu mchezo ni kwamba tunataka tutafute timu ya kanda CHAWAKITA, kwa mfano kanda ya huku kusini ambayo ni mikoa ya Iringa na mikoa mingine, ili kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo yataenda kufanyikia kwenye kongamano kuu ambalo litaenda kufanyikia Mbeya. Kwa hiyo hii ni kampeni ya kwanza ya kuanza kuandaa kutafuta timu ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ndani ya CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa.
Victor Mlonzi ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji taifa katika chama cha CHAWAKITA amesema wachezaji waliopatikana katika mchezo huo wataungana na wengine ili kuunda timu ya kanda inayotarajiwa kushiriki mashindano ya kimataifa.
Tulikuwa kwenye uzinduzi wa timu ya CHAWAKITA katika tawi la UoI. Manake tunaanzisha hizi timu ndogo ndogo kwenye matawi kwa ajili ya kuwakutanisha wadau na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii timu itaenda kuingia kwenye mashindano ya nyanda za juu kusini kule Mbeya, kwa sababu tunategemea kuja kufanya kongamano kule Mbeya ambalo litajumuisha vyuo vingi hapa Tanzania, vyuo vya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo katika hii timu tumeweza kuwapata wachezaji baadhi ambao wataendelea kutengeneza timu hiyo.
Naye makamu mwenyekiti ameeleza namna walivyoandaa mchezo na amewaomba vijana wenye vipaji wajitokeze ili kuibua vipaji vyao.
Mchezo wa leo tuliupanga kwa gharama kubwa kwa siku nyingi, hatimaye leo umetimia. Kwa hiyo tunashukuru watu wote waliojitokeza katika mchezo huu. Pia tunawashauri watu ambao wana vipaji na wamevificha wajitokeze siku nyingine kushiriki katika mchezo huu.
Kwa upande wake mchezaji Shauli Kiilza Kalfa amesema kupitia timu ya CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa wameweza kukuza vipaji na wengine kutimiza ndoto zao.
Maandalizi kwanza nimeyapokea vizuri na ninamshukuru Mungu kwa sababu hapa chuoni kwetu ndio yameanza rasmi. Kwa hivyo na imani kwamba kila mchezaji ataweza kujitoa kwa sababu kila mchezaji ana ndoto zake, kwa sababu kupitia timu hii ya CHAWAKITA tutakuza vipaji, pia wachezaji wengine wanaweza kufika hata mbali kutokana na timu hii ya CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante Emmanuel Charles kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu tena kwenye kipengele cha msamiati wa leo. Na leo nimekuletea msamiati rafasi wenye maana ya siri ya jambo. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati rafasi.
Kwa majina naitwa Nancy Solomoni, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati rafasi, ningependa kutungia sentensi ifuatayo. Rafasi yao imejulikana.
Kwa majina anaitwa Jekonia Nsajigwa, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, mwaka wa pili sheria. Kutokana na msamiati wa leo unaosema unaoitwa rafasi, nitatunga sentensi kulingana na msamiati huo. Mfano sentensi hiyo ni kwamba hakuna jambo lisilo na rafasi.
Na hivyo ndivyo tunatamatisha kipengele chetu cha msamiati kwa siku hii ya leo. Na mimi kabla sijaachia jahazi hili, ningependa nikuache na sentensi fupi isemayo rafasi huwa ni ya mtu mmoja. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Hii ndio maana halisi ya msamiati rafathi. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia. Na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram na YouTube @UoIDigital. Ulikuwa nami Rahma Hussein, asante na kwaheri.